Ambayo imenipiga tatu bila, nikasema he, ama jenzi bana bana, nishakubali.
Eh?
Kuna ile kesi ambayo imekuwa nataizungumzia sana, ambayo inaendelea kotini ya kijana fulani, inadaiwa kwamba kwenye mtandao alitumia mtandao vibaya, akaweka picha kwamba picha swake, akapicha kwamba jamani, hii ambayo inabebwa ni jeneza na imembeba rais wetu, msamehe akaweka kwa mtandao, inadaiwa.
Okay. Okay. Jamani. Yes. Yani really.
Sasa akakamatwa.
Hey.
Alright, alikamatwa na kesi imekuwa inaendelea kotini.
Ndio.
Sasa bwana, kijana huyu kupitia mawakili wamesema, bwana mheshimiwa ama mstahiki jaji,
Oh my lord.
my lord, iwapo hii kesi itaendelea, tutaomba mutuletee shahidi.
Eh. Yes.
Huyu shahidi ambaye tunataka tumumlete ni rais wetu.
Eh.
Hakuja hapa adhibitishe kwamba kweli yako hai.
So yeye.
See.
Hey. Nadhani eh.
Unajua, hey.
Una eh.
Iwapo na kama hamtamleta, tupilia mbali kesi,
Eh. Maana sasa kuna ushahidi wa kutosha.
kwa sababu koti ni kudhibitisha.
Eh.
Lete udhibitisho, asimame pale kizimbani tumuulize, alo, what is your name?
Yaani gavana wa Mombasa Abdulswamad nao na kusapoti to abolish jaba.
Alo, are you alive? Eh?
Haki tena. Ah, na kusapoti 100% Abdulswamad sasa. Kumbe you saw the future.
Hey!
Sikuwa najua.
Eh?
Let's abolish jaba jamani.
Eh?
Yaani unataka sasa hivi William His Excellency aachane shughuli zake, atoke Taveta huko asiende tena.
Eh? Eh?
Aachane na yeye ni chairman wa EAC, East African Community.
Akuje kotini.
Akuje kotini kwa sababu ya wewe Gen Z mwenye ulitengeneza ma Photoshop zako na ukadanganya watu mtandaoni.
Eh.
Akuje yani hey, we. Hai, jaba must go.